Mpango wa maendeleo wa miaka 5 umeonyesha wazi ndani ya hiyo miaka 5 sisi pia liko eneo ambalo limetoa ufafanuzi wa kutosha nini ambacho tunatakiwa kufanya, nini ambacho tutatengewa kama bajeti. Na leo ninafurahi kwamba utekelezaji umeanza, kwa sababu katika mpango wa maendeleo wa miaka 5 serikali ilisisitiza pia swala la kuwawezesha kiuchumi vijana kupitia mikopo ambayo itatengenezewa mwongozo unaoweza kufikika kwa urahisi. Najua Ofisi ya Waziri Mkuu inasimamia mfuko wa taifa wa vijana, National Youth Fund, ambao unatoa mikopo kwa vijana. Na kwenye mpango wa fedha katika bajeti ya taifa, mfuko huo ulikuwa unatengewa bilioni 1 kila mwaka. Kwa miaka 7 tulikuwa hatujawahi kupokea hata senti 5 kwa ajili ya mfuko huo wa vijana. Serikali yetu ya awamu ya 6, miaka 7, mwaka huu fedha hiyo imetengwa, na naomba niwaambie leo imeshaingizwa kwenye akaunti zetu tayari kuwafikia vijana wa Tanzania. Fedha hiyo ikijumlishwa na nyingine ambayo ilikuwa ni riba, itachangia sana kuchachamua uchumi wa vijana wetu. Mnajua tuna mfuko ule wa 442 kwenye halmashauri, unamilikiwa na halmashauri zetu na ofisi ya Rais serikali za mitaa, lakini sisi tuna huo mfuko ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu. Siku za huko nyuma tulishakubaliana mfuko huu sisi ujikite katika kusimamia kuyawezesha makampuni ya vijana kusimama na kufanya kazi zake vizuri. Tunayo mifano ya makampuni ya namna hiyo. Nafahamu hapa tuna kampuni ya Jatu imelelewa ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu na leo hii iko listed kwenye soko la hisa la taifa Dar es Salaam. Mtaji wao umekuwa sana. Kama figa zangu zitakuwa nazikumbuka vizuri, nadhani wamefika bilioni 10, kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo unaona kwamba kama tutafanya vizuri idara inayohusika, tuna uwezo wa kuyapandisha hadhi makampuni mengi ya vijana na yakaweza kufanya kazi zao vizuri sana. Kwa hiyo tunaishukuru serikali, fedha hiyo sasa tumeweza kuipata na tunao uwezo wa kufanya kazi nzuri na kuendelea kusimamia majukumu yetu.